Naitwa Januari Rugangika, ni mkuu wa wilaya ya Lushoto.
Okay.
Kwa kweli nimefika katika banda lenu, banda la Temeke. Kwanza nimpongeze mkuu wa wilaya mwenzangu Yaniva, kazi yake nzuri.
Wow. Yeah.
Mkurugenzi Mwakibibi, najua wote nawafahamu, rafiki zangu sana, tunafanya mahusiano nao.
Sawa sawa.
Kwa kweli nawapongeza sana. Nimefika hapa, kwanza kilichonivutia ni viatu. Viatu hii ni ngozi, ngozi halisi inayotokana na wanyama tunaofuga sisi, inayotokana na mifugo tunayofuga sisi, kwa maana ya ng'ombe. Kwa hiyo ni bidhaa ya Kitanzania kabisa. Na hapa nimenunua pea mbili, tena kwa bei nzuri, bei rafiki, kwa kweli ni bei rafiki sana.
Ah.
Nimenunua pea mbili za viatu, kiatu cheusi na kuna kiatu kingine kilikuwa kizuri kikali, kwa kweli nikanoa kununua. Kwa hiyo niombe tu wakuu wa wilaya wenzetu tutumie bidhaa ya Tanzania, tutumie kiatu kinachopatikana katika halmashauri ya Temeke.
Sawa sawa.
Maonyesho ya Nane Nane mwaka huu yamefana sana, hasa kuanzia tarehe 5, tarehe 6, tarehe 7, kwa maana siku ya leo watu wamekuwa ni wengi, ni wengi, ni wengi kupita kiasi, na wananchi kwa kweli wanafahamu wanapofika kwenye maonyesho kama hapa, kwanza kila kitu anachokitaka nakipata, lakini wakuja kujifunza mambo mengine mengi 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 sana.
Ndio. Mm. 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 Sawa sawa.
Labda tu nikwambie kitu kimoja, mimi sikuweza kuamini kama halmashauri zinazotoka jiji la Dar es Salaam zinaweza zikafanya vizuri kama hii taaluma ninayoiona hapa, wananchi wakiichukua wakaenda kwenye mabanda yote ya jiji wakajifunza, wakaona jinsi ilivyo mazuri, lakini wakaenda kwenye halmashauri mbalimbali za vijijini za kwenye mikoa mikoa kama vile Tanga, Morogoro na Pwani, wakaweza kutofautisha.
Mm.
Ina maana kwamba maonyesho Nane Nane yajayo ya mwaka 2020 yatakuwa na tija kubwa kulikoni haya ya leo.
Okay.
Wananchi wamehamasika sana. Lakini kilichonifurahisha pia, bidhaa nyingi za Kitanzania. Unaangalia asali ziko nyingi sana, juisi ziko nyingi, chakula ina lishe.
Mm.
Lakini pia kilichonifurahisha ni mazao ya asali. Karibia kila halmashauri niliyozungukia ina asali, kila halmashauri.
Mm.
Kwa hiyo inaonekana kwamba asali imekuwa ni bidhaa ambayo ni common, ni ya kawaida kwa halmashauri zote.
Mhm.
Sasa hoja ya msingi, je, Watanzania tunajua kutumia asali?
Mhm.
Asali inaweza kuchukua nafasi ya mbadala ya sukari.
Sawa sawa.
Kwa hiyo sasa tusitumie asali ambayo inatokana na bidhaa zetu. Kwa hiyo niwaite tu kwamba Watanzania tutumie asali, ni bidhaa ambazo zinapatikana kwenye maeneo ambayo tunaishi.
Mm.
Kwa kweli maonyesho yamefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana.
Sawa sawa.
Niwapongeze pia. Nafikiri miongoni mwa chombo cha habari ambacho mmefanya vizuri.
Wow.
Mnafanya vizuri kwa sababu mlikuwa hapo kwa muda mrefu sana na kazi yenu imeonekana mapema sana.
Yeah.
Kwa hiyo hongereni sana na Mungu awabariki.
Sawa sawa. Mhm.
Nitoe wito tu kwamba kwa Watanzania wote popote pale ambapo chombo cha habari kinafika, wakiangalia wakipe nafasi ya kwanza.
Mm. Mm.